Mambo vipi?
Kama kaa fresh.
Hongera kwanza kwa mchezo.
Nashukuru mwanangu.
Kwanza nilikuwa natamani uniambie umekionaje kiwango cha kiungo bora kabisa Kagoma akiwa anacheza kama beki kwa siku ya leo.
Mchezaji mkubwa sana ambaye ana uwezo wa kucheza popote, Kagoma hata ukimweka kipa anadaka. Kwa hiyo mchezaji kama huyo ni adimu sana kumpata, na ndio maana hata Simba tukampa thamani tofauti na wale ambao wanataka kumchukua kwa hela ndogo. Sisi tumemtukuza na tumemkuza Kagoma.
Moja ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi leo ni kuona mashabiki wa Simba wako wachache, lakini wengi wao wakizani kwamba wakisema kwamba mashabiki waliopo Dar ni kwa sababu hawakugharamikia mchezo uliopita. Kuahirishwa kwa mchezo hakujaleta athara kwao. Unazungumza,
Mashabiki watakuwa wajifunza kitu kimoja, timu ipo kwa ajili ya kupiga msasa na kutetea haki zetu. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza kitu lazima ukubali kuna watu watapata, wataumia. Hata hayati Magufuli kipindi anatengeneza hii barabara ya Morogoro Road, kipindi ile ni maendeleo, barabara kuwa kubwa, lakini kumbuka kuna nyumba zimevunjwa, watu wengine wakaumia, lakini nchi ikapata maendeleo. Kwa hiyo hata mashabiki wao kupoteza hela zao kweli kitu kibaya kimewauma, lakini lazima wakubali timu yao inatafuta haki yake na kupata maendeleo ya timu.
unadhani kilichofanyika ni sahihi?
Nimeona nimekwambiaje, kuna muda lazima ukubali ili upate maendeleo ya timu yako. Kwa hiyo timu imefanya vile na maana yake tunazidi kuonewa, na ndio maana ameamua kufanya vile. Kwa hiyo lazima kama shabiki ukubali kwa kupoteza hela yako ili timu yako ifanye nini, ipate maendeleo.
So neno la kuambia mashabiki ambao wanatokea mikoani na walikutana na hasara kwenye mchezo uliopita.
Wasivunjike moyo, waendelee kuisupport timu yao, na ndio mmoja ya mpira. Sisi wenyewe huku tunatumia gharama zetu kuifuata timu Mwanza, tunaenda mikoa, tunazunguka sehemu kibao. Kwa hiyo wao wasivunjike moyo, ni kitu cha kawaida. Hii ni ndio maana mpira. Mpira tuko tumie hela na upate hasara.
Sasa shukrani sana.
Nashukuru.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.